Ligi ya NBC inaendelea siku ya leo. Dar es Salaam Africans watakuwa Arusha kucheza na ambao nafikiri wana historia nao.
Zamani Tabora
TRA, mtu ambaye afahamu TRA imebadilisha sana majina hapa katikati. Ilikuwa ni Tabora United. Tabora United na Yanga aliwahi kumlaza
na viatu kabisa. Choka
Alipiga bao 3-1 Zofri Ali, kiasi kwamba ilikuwa ni hatari sana. Na kipindi hicho tunazungumzia Yanga ya moto ile.
Aucho Halidi alikuwa amepata shida. Nakumbuka ile shida ilianzia kwenye midfield, Aucho hakuwepo kwenye ule mchezo. Alafu kule nyuma kuna mchezaji wa Young Africans alikuwa na adhabu, sikumbuki kati ya Baka ama Jobu. Alafu kule nyuma wakajikuta Young Africans wanacheza wakiwa na Aucho. No, Aucho alitoka kwenye midfield akarudi kucheza nyuma, and then akaenda kucheza na Mwambolaswa. Lakini Mwambolaswa hakumaliza ule mchezo. Alipata injury. Kuna mpira mmoja hivi ulipigwa wa juu, akaruka kucheza ule, alivyotua akashtua enka sijui ni kitu gani kile, akatoka pale. Ndo balaa juu ya balaa, mafuriko juu ya mafuriko yalipoanzia. Ni kila attempt waliokuwa wakiifanya Tabora ilikuwa inajaribu kuonyesha kwamba wana uwezo wa kupata bao au wana uwezo wa kupata mabao zaidi. Yes.
Okay, leo pia kuna wachezaji muhimu sana hawatakuwepo ndani ya uwanja. Sawa, tutapozungumzia mabeki nafikiri wakati pale.
Young Africans.
Yes, Job hayupo.
Yes.
Baka hayupo.
Yes.
Umeelewa. So ni watu ambao wamekuwa ni tegemeo kubwa sana kwa Dar es Salaam Africans. Lakini kwenye mechi hii muhimu ambapo tunafahamu mechi ya mwisho wamecheza na Azam Yanga, wamedondosha pointi 2.
Ndio.
Leo wanakwenda kukutana na TRA United ambao ni timu ngumu sana kiuhalisia pia, sio timu rahisi. Na leo kutakuwa na mechi ngumu sana kwa Yanga kwa sababu wale mabeki ambao
wamekuwa kama uti wa mgongo.
Walikuwa ni uti wa mgongo na wanasimama pale kuhakikisha kwamba Yanga iko salama, hawapo tena. Kwa hiyo kutakuwa na mafani pale nyuma kidogo, shughuli itakuwa ni pevu kwelikweli.
Yes. Young Africans takriban misimu minne wamekuwa na backline ile ile. Maingizo yakija yanakuwa ni machache sana, na hayo maingizo yamekuwa ni kwa ajili ya kuwapatia tu muda wa mapumziko wale watu walio cement hizo eneo la beki namba 5 na beki namba 4. Hapa namuongelea Dickson Job, Captain the Shark, namzungumzia Ibrahim Abdullah Bacca, Sergeant huyu. Hata beki ambaye alikuwa amejihakikishia nafasi Captain Nondo Mwamnyeto alipopataga matatizo yale ya kufiwa na mwenzie na mtoto katika mazazi, alipata wakati mgumu sana kurudi, kama utakumbuka, kuwapishanisha mabwana wawili ambao walikamata zile namba pale. Lakini majeraha yanasababisha sasa hivi kila mmoja kukaa pembeni na kumpatia nafasi kubwa Captain Nondo kuchukua jahazi na kulisimamia. Na hii pia sio tu kwa sababu ya majeraha, hata fomu yake na ile na quality yake imeanza kuonekana tokea alivyoenda AFCON na mpaka alivyorudi. Amekuwa yule Nondo ambaye anawakumbusha wengi sana kipindi kile akiwa Coastal Union, na Young Africans wanafunga safari ya kwenda kumsajili takriban milioni 100 hivi na ushare zilienda kutumika pale. Sasa pembeni pia kule anapocheza Mohamed Hussein, tunakumbuka Boka Shadrack alikuwa anacheza kule na yeye yuko na maumivu ya enka takriban wiki 2 nje atakuwepo. Lakini pia ukija kujaribu kupanda huku kwenye eneo la midfield walikuwa wanamkosa mtu kama Pacome Peodoh Zouzoua. Hata wewe na mimi tulivyomtizama katika marejeo ya mechi dhidi ya Azam, unamuona sio mtu ambaye ametimia kabisa kabisa, sio yule, hayuko sawa. Ni kama vile mwalimu anajaribu na uongozi pengine ama technical bench linajaribu kumwambia kwamba bana, jikaze kidogo, timu inakuhitaji pia.
Alikosa na
Yes, timu inakutegemea na timu inakuhitaji, tunahitaji hizi pointi tatu, ni muhimu sana kuzipata. Basi tukikosa, basi tubaki hata na hiyo moja itatusaidia, kwa sababu hao tunaocheza nao ni watu ambao tunafukuziana nao ubingwa, sio watu ambao wa kuwachekea chekea. So leo naenda kuiona mechi ambayo ni ngumu kwa Young Africans, mechi ambayo ina pressure kwa Young Africans. Na pressure imeanzia wapi? Pressure mimi naanza kuicount mara baada tu hata ya msemaji wa Young Africans kuanza kukumbishia masaa kwamba 72 hajatimia.
Toka timu ilipocheza. It's true, anayo hoja, tena hoja ya msingi kabisa. Young Africans haijapata muda wa kupumzika. Imetoka kwenye dabi takriban saa 5 sijui za usiku, sijui saa 4, imeenda kupumzika, sijui ndio ilienda hotelini au ilienda Avic Town ama wachezaji walienda majumbani mwao, and then hawajakaa vizuri asubuhi na mapema, wako kwenye pipa wameelekea Arusha.
Kwani hii hoja inakujaje?
Hoja
Kwani kuna timu imepata muda wa kupumzika kwa mujibu wa ratiba ilivyo?
kuna timu kweli zimepumzika.
Kama timu gani?
Simba Sports imepumzika. Simba ilivyo, yes, Simba alivyosafiri kwenda Arusha alipaswa ile mechi ilivyoahirishwa.
Imepumzika siku baada ya kutoka dabi Simba amesafiri kwenda wapi? Sio Arusha, baada ya kutoka dabi Simba silikwenda Dodoma.
Sawa, nitakuja hapo nitakukumbusha. Simba alivyotoka hapa, alivyomaliza. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho lazima mashabiki na wafuatiliaji wa Hot Drop wanatakiwa wakijue. Kwenye engo ya ushabiki huaga naelewa, kwa sababu wengi wao huaga wanajaribu kuongea vitu ambavyo sio professional na unaelewa, ila tunapokaa hapa lazima tuongee vitu vya ukweli na uhalisia. Yaani hauwezi kuhalalisha kosa kwa sababu mtu fulani alifanya kosa, au huwezi kuhalalisha jambo fulani kwa sababu mtu fulani hakuwahi kusema au hakuwahi kutengeneza hiyo hoja na kusikilizwa. Kikanuni lazima masaa 72 yapatikane. Kikanuni, yani lazima. Whether Simba waliwahi kulalamika, hawakuwahi kulalamika, it's up to ni wao na uongozi wao wenyewe. Lakini kwa Young Africans, kwa Ali Shabani Kamwe kulalamika, alikuwa ametumia muda wake sahihi wa kuongea, labda yeye aliona ni muda wangu sahihi. Simba walimaliza dabi wakaenda Dodoma, sawa. Lakini utakuja kujaji Simba mechi ya Arusha ilivyohairishwa kwa sababu tu ya uwanja kujaa maji, na ule uwanja ilivyofika majira ya saa ngapi sijui tukaonyeshwa maji yalishaanza kuondoka, kwa nini wasicheze asubuhi? Question mark kwa bodi ya ligi. Hakuna majibu mpaka dakika hii. Umeona mpira wetu una shida hapa.
Kwani kanuni inasemaje?
Mpira mchezo
Kwani twende hivi. Mchezo unapoahirishwa leo kwa sababu labda za hali ya hewa, sio umeelewa? Bodi ya ligi tuseme au wapanga kanuni wanalazimishwa kupanga kanuni, wanalazimishwa kupanga ratiba iwe kesho yake, au wanapewa nafasi ya wao kuamua mchezo uchezwe lini.
Yes, mchezo kanuni inavyosema. Yes. Yes, mchezo unavyorailishwa unatakiwa uendelezwe kesho.
Ndio nauliza kwa mujibu wa katiba kuna kifungu ambacho kinawabana au kinawapa nafasi ya kuamua wao mchezo upange siku gani mchezo.
Nitakukumbusha, unaona wa Tabora, hawa TRA, kuna mchezo wa hawa waliumalizia asubuhi misimu miwili iliyopita. Ndio iko hivyo kanuni.
Mazingira yalikuwa yanaruhusu.
Yes, na ilikuwa haya mambo ya mafuriko haya.
Je, kwa Simba ilikuwa inaruhusu?
Kwa Simba, of course, kwa sababu uwanja ulikauka. Kwa sababu kilicho
Sasa umekauka, lakini huwezi kujua kesho yake labda kuna ratiba nyingine.
hapana, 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 hapana.
Kwa mfano Simba walikuwa na ratiba ya kwenda wameenda Mwanza, si ndio? Toka mchezo wailishwe ilikuwa ni siku ngapi?
Wamecheza. Wameenda Mwanza mpaka leo wamecheza.
Si kesho wanacheza?
Wameenda Mwanza lini?
Sio wameenda jana.
Wametokea wapi?
Lakini wanatakiwa wapewe, ngoja nikwambie, kwa mujibu wa ratiba, sawa? Mchezo unapoahirishwa, mchezo wa leo, watu wana focus na mchezo mwingine unaofuata.
No.
Kwa nini michezo mingapi ambayo imeahirishwa?
Kanuni za TFF, kanuni za mpira wetu ambazo ziko pale zinatengenezwa kila mwisho wa msimu, zinakuwa zinafanywa wanaita amendment sijui kwa kitaalamu zaidi, zinavyobadilishwa, inapaswa mechi ihairishwa ichezwe kesho.
Kanuni kifungu cha ngapi iko?
Nimesahau tu kifungu.
Unajua utakuja kuulizwa alafu utashinda kujibu.
Mimi naongea hichi kwa sababu ni kitu ambacho nimekisoma lakini nimesahau kifungu.
Sasa utaki kuzungumza mbele ya watu. Kuna watu wanatizama, wanataka uprove.
Mimi ninachokiongea naongea kitu ambacho nimekisoma, nimesahau tu namba ya kanuni.
Okay. Ndio maana nikasemaje? Kwani ni mara ngapi michezo ya ligi kuu inaahirishwa na inapangiwa ratiba nyingine tofauti kabisa?
Anset, anset, hatuhalalishi kosa kwa sababu fulani alifanya kosa hakufanyiwa hukumu.
Ndio maana nikasemaje?
Tukitaka
Huenda. Ndio maana
tujenge kwenye mpira wetu, tunatakiwa tuseme ile offside ya Mpanzu ile sio offside, na yule aliyofanya vile amekosea, anatakiwa ahukumiwe miezi 6.
kwa hiyo hapo nani kaonewa?
Na sio, hujanielewa.
Kuna mtu kaonewa hapo?
Nimesema hatuhalalishi.
Na hatuhalalishi kwa sababu tunaangalia sababu za msingi.
Kama hatuhalalishi, tunatakiwa tuseme hili ni kosa, sio kosa. Kikanuni ni kosa, ni kwa bodi ya ligi.
Ni kosa kwa nani?
Kwani Simba anapangiwa na nani acheze?
Kwa bodi ya ligi hawajui wanachokifanya.
Of course, mimi namlaumu Simba, unadhani? Mimi namlaumu bodi ya ligi. Mimi kwa nini nimlaumu Simba?
Hawajui wanachokifanya.
Simba anaambiwa una mechi tarehe 14 Dodoma. Yeye aondoke na bajaji, aondoke na pikipiki, aondoke kwa kujogi, yeye mwenyewe atajua.
Kwa uzoefu wangu mimi mdogo, nimekuwa nikiona hizi mechi zikiahirishwa. Sawa, mechi ikiahirishwa kuchezwa leo, inaweza ikapangiwa tarehe nyingine.
Hiyo ni zama hiyo naongelea kabla hii kanuni haijafanywa amendment. Ndio maana nakukumbusha Msimu umepita tu hapa.
Hii kanuni ya msimu gani?
Tabora huyu anaocheza kesho ambaye ni TRA alipangiwa mechi hivi hivi mvua kipindi hiki cha masika ilikabadilika na ukaambiwa kesho asubuhi atamalizia na wakautwanga Azam FC.
Mimi nachokifahamu kwa kanuni za zamani au kwa namna ambavyo mimi nafahamu mpira toka zamani ilikuwa ni hivi. Kwa mfano mchezo umeshaanza kuchezwa, sawa, ukachezwa dakika 45, kukatokea sababu ya ule mchezo kuahirishwa, ule mchezo ndio ambao utamaliziwa kesho asubuhi.
Naelewa, Naelewa dakika zile zilizobaki, naelewa.
Yes, lakini sifahamu wala sina uelewa na hilo la kwamba mchezo kabisa hujachezwa alafu ukachezwa tena kesho asubuhi. Nafikiri maybe kikanuni kutakuwa unajua sheria au kanuni zinakuwa na vipengele ambavyo ni vingi sana. Huenda kwenye kanuni hiyo ambayo unaisema kuna kipengele ambacho kinaipa mamlaka bodi ya ligi ya kuweza kupanga, si unaelewa, tarehe nyingine mpya ya mchezo kuchezwa. Lakini sidhani kama ni rahisi kiasi hicho kwamba bodi ya ligi inajua kabisa sheria au kanuni na wabana, alafu wao wakafanya tofauti na vile kanuni zinataka.
Nikwambie kitu Ansel.
So ni swala la kufuatilia kanuni, tujue kanuni inasema nini.
Nikwambie kitu Ansel.
Aidha kuna kipengele kinawapa nafasi bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Unajua sheria ni msumeno.
Inakata huku na huku.
Haikati huku. Yaani unavyosema wewe labda bodi ya ligi wamekosea, kumbe iko hivi yani, inakata kote kote.
Yaani nikwambie kitu, masaa 72 ni kosa kwa bodi ya ligi. Tena wale ambao waliondoka kina Kazubutu sijui kina nani walishaanza kuliondoa hili la viporo, hizi viporo sio na vitu vingine walishaanza kupambana nalo, na tukuliona takriban kama msimu mmoja au miwili hivi nyuma, na tutawakumbuka kwenye hili. Wana madhaifu yao walioyafanya yaliyosababisha labda pengine wakakaa pembeni, lakini kwenye mazuri yao lazima tuwakumbuke, ni pamoja na hili. Lakini kwa masaa 72 is true, ni uonevu bodi ya ligi na wanatakiwa wajitathmini. Na kwa swala la kuhairisha mechi, ukapanga tena ukawapa watu tena muda mrefu waende kusubiria mechi yao nyingine wakaondoka, is true, tunatakiwa turudi kwenye kanuni. Kanuni inataka mchezo umehairishwa kutokana na taratibu za nje ya kibinadamu, iwe mafuriko, iwe mabomu, iwe sijui ugaidi, kesho asubuhi na mapema tuendelee pale, labda kuwe kuna muendelezo wa hicho ambacho kilizuia. So Sheikh Abed Kauta, kama kungekuwa kuna mafuriko ambayo yameendelea ya kutuama maji pale katikati yaliyosababisha labda mvua kubwa, ni sawa. Lakini kama kulisha maji yalishatoka ilikuwa ni sahihi, ni sawa sawa na hata walivyolalamika Tanzania Prison kwamba uwanja wetu kwa nini hauruhusiwi kucheza. Unakumbuka Prison alilalamika? Yes, ni sawa sawa na wao wanayo hoja ya msingi, lazima uwaambie kwa nini ambao hawaruhusiwi mchezo wao kuchezwa pale nyumbani, kwa sababu kama pichi inaruhusu, na wote sisi tu wanahabari tumeonyeshwa pichi ilivyo, pichi inaruhusu, hakuna maji yalotuama, hakuna nini pale. Lakini leo hii na michezo hata ligi daraja la kwanza, Mbeya Kwanza, sijui timu gani sijui kutoka Mbeya inatumia ule uwanja wa Mbeya mpaka dakika hii. Lakini je, mchezo dhidi ya Prison kwa nini uliahirishwa? Kwa nini ulitakiwa ukachezwa Dodoma? Au kwa nini ulitakiwa ukacheza sijui uko Tabora sijui wapi na kwingine huko? Ni shida pia hiyo. Kwa hivi vyote hivi lazima virudi kwenye bodi, kwa bodi ya ligi, lazima wajitathmini wao wenyewe kwa sababu wenye dhamana, na warudi na majibu sahihi, ili huyu asione anaonewa na huyu asione anaonewa. Ni tustiki kwenye kanuni tu.
Mimi nikuulize swali moja. Aliyepanga mechi ya Yanga na Prison kwenda kucheza Dodoma ni nani?
Well,
Na kanuni inasemaje? Mimi nikiwa mwenyeji ukaniambia uwanja wako ni mbovu, hutakiwi kuchezea. Nani mwenye jukumu la kutafuta uwanja wa kwenda kucheza?
Kwa ninavyojua mimi anatakiwa atafute mwenyewe mwenyeji.
Mwenyeji. Kwa maana yake Prisons yeye ndio alitafuta Dodoma. Au nani alitafuta
Ndio maana narudi nakwambia tustiki kwenye nini? Nikikwambia bodi ya ligi wanafanyaje, wanazingu?
Mantiki iko hivi. Mimi ndo mwenye haki ya kutafuta uwanja, si ndio? Sehemu ya kucheza. Sawa. Lakini imetokea mechi imepangwa kwenda kucheza Dodoma. Ndio swali langu la msingi ni kwamba alitafuta uwanja kwenda kucheza Dodoma, alikuwa ni Prison mwenyewe, bodi ya ligi au Yanga?
Kaka, aliyetoa barua jioni usiku Akidhihirisha kwamba mchezo utachezwa Dodoma, ilikuwa ni bodi ya ligi. Yaani achana na vitu vyote.
Kwa bodi ya ligi, sasa sikiliza, kwa hiyo bodi ya ligi na Prisons waliwasiliana. Kwa maana yake kuna mawasiliano, kwa sababu haiwezekani upangiwe kwenda kucheza sehemu fulani hamjajadiliana na bodi ya ligi.
Kaka Anset, kama wangekuwa wamejadiliana kusingekuwa na ile safari, msafara mzima wa Prison kutoka Mbeya to Tabora, kwa sababu Prisons walivyopokea ile taarifa walikiri wao tayari wako zao Tabora.
Kwa hiyo tuseme kwamba kuna viongozi kwenye hivi vilabu hawajielewi.
Sio vilabu. Mimi hapo yani nikisema ni laumu vilabu.
Sikiliza nikwambie, mimi nitasimama upande wa vilabu kwa sababu gani? Klabu ambayo ni taasisi, sawa, especially prison ni magereza wale.
Of course ni taasisi kubwa.
Ni taasisi tena ya serikali. Ina viongozi ambao wanaendesha taasisi ambao wana mamlaka ya kukubali ama kukataa.
Of course ndio.
So umeelewa? So kama taasisi inaweza ikaamliwa mambo yake bila kufuata kanuni na taratibu na bado ikakubali, hataki kulaumiwa bodi ya ligi. Hawa taasisi hawa ndio unakuta ndio wanauza mechi wakati mwingine, hawa ndio unakuta wanafanya vitu vya ajabu kwenye mpira, alafu mwisho wa siku lawama anapewa nani? Bodi ya ligi. Kumbe kiuhalisia unakuta viongozi wenyewe ndio wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu, wanafanya mwisho wa siku ligi au bodi ya ligi ionekane haifanyi kazi. Swali langu ni hilo kwamba wewe ndio mwenye jukumu la kutafuta uwanja. Tanzania Prisons walikuwa na haki ya kuchagua kwenda kucheza hata CCM
Kirumba Mwanza, yes, kikanuni, yes.
Yes, lakini wao wenyewe waliamua kwenda sui Tabora, baadaye wakarudishwa tena Sasa ndio swali langu la msingi, baada ya wao kukataliwa kwenda Dodoma, je, bodi ya ligi alikuwa na haki ya kumchagulia kwenda kucheza Dodoma?
Dodoma. Hapana.
Hapana. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa muda ule ule angeweza bana, sisi hatuchezi Dodoma, sawa, kwa sababu tuko Tabora hapa, kwenda Mwanza ni masaa 6, tunapitiliza Mwanza. Angeweza kufanya hivyo na angecheza ligi au ndio maana nasema kuna vitu ambavyo vinapangwa, yani kuna vitu ambavyo unaona kabisa hata timu yenyewe husika ambayo inakuja mbele ya media kulalamika, na wakati nyuma pazia kuna vitu ambavyo wanavifanya, wanakuwa wanakubaliana hivyo.
Ulishafanikiwa kuona tena Prison akija mbele kuongea?
Sasa wanakuja kuongea nini?
Sasa ndo nataka nikuonyeshe, kwamba wanajua nini kilichotendeka.
Wanajua walichokifanya.
Yani wanajua wao na bodi ya ligi waliwasiliana nini na kilitendeka nini. Kwa sababu mwisho wa siku kuna mchezaji anaitwa Benjamin Asukile, utakuwa unamfahamu, yuko Tanzania Prison. Aliwahi kuja front yule. Aliwahi kuja kutoa malalamiko na tuhuma kubwa sana, akafungiwa kama unakumbuka. From there mpaka na leo hajawahi tena, mpaka sasa hivi yuko kwenye bench kama kiongozi, si ndio? Hajawahi tena kuonekana akifanya makeke kama hayo. Kama kuna taratibu ambazo timu zilifanya, kwa sababu Prison walitendwa mpaka na chama cha mpira cha mkoa wa Tabora, walisema hawana taarifa ya Prison kuja kutumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Unakumbuka hiyo taarifa pia? Kwa hiyo alibaki kama wakiwa. Sasa mwisho wa siku I think ni kitu sahihi zaidi pia kama viongozi wa hizo club kuja mbele kama mlivyosema kwenye taarifa yenu kwamba mchezo wetu utafanyika Tabora, mkapost. Ni vyema zaidi mkaja kuambia mashabiki ni nini kilitokea na nini kiliendelea mpaka mkakubali kwenda kucheza Dodoma, kwa sababu mwisho wa siku watu wanakuja kuwaona nyinyi ndio wenye shida. Lakini mimi nitabaki siku zote kusema tubaki kwenye misingi ya kanuni na taratibu pale bodi ya ligi. Hata mchezo wa leo ya chochote kitakachokwenda kufanyika kibaki kubebwa na misingi na taratibu za kanuni kutoka bodi ya ligi.
Ya kujibu kwamba saa 72 hatujapumzika na vitu kama hivyo. So ni pressure ni sahihi kuleta hiyo pressure kwa muda huu.
Yeye haleti pressure kwa
au ni namna kuandaa mazingira kwamba tukishindwa tunatafuta sehemu ya kujifichia, yani kile kichaka cha kujifichia.
Yes, inawezekana ikawa ni maandalizi pia ya kujaribu kutafuta kivuli cha kujificha kama taasisi na kama club kubwa ya Young Africans, lakini mimi bado naaminiki kwenye mpira kwenye eneo moja. Unajua bwana, Giant siku zote na hususan sijamwona Yanga akistruggle kucheza na hizi timu za mid table. Amestruggle kucheza na wakubwa wenzie ambao na wao sio kama walikuwa wamelala, hapana.
Wakubwa wenzie wamefanya homework vizuri, wamejidhatiti, wamejiboresha zaidi katika misimu hii, msimu huu hususan. Ndio maana Young Africans ameenda kufanywa vile alivyofanywa vibaya ama kujaribu kuonewa na kuonyeshwa kwamba tuna uwezo wa kuichukua mechi na tuna uwezo wa kufunga, lakini mwisho wa siku maamuzi pengine mabaya na mabovu yaliyotendeka kuweza kupata mabao ambayo yangeweza kuwapatia pointi 3 tu, kwa sababu kama kuchukua mchezo waliweza kuchukua mchezo wote, Simba, Azam waliweza kufanya hivyo. Lakini kwenye hizi timu za midterm bado Young Africans anakuwa giant, bado Young Africans amecheza kimadoido kabisa. Sasa leo kinachotengeneza hii pressure yote ni kwamba eneo la midfield Pacome bado ataendelea kukosekana au anaweza akapatikana kwenye hii mechi, inawezekana kwamba kutokea pale tayari ameshaanza kuingia kwenye timu taratibu taratibu, ama kutokea pale tunaweza tusimuone tena kwa sababu labda hatuna taarifa kwamba ametonesha, au inawezekana labda mwalimu anaweza kawaona labda huyu anahitaji muda wa kupumzika ili nisimkose kabisa, inawezekana hayo yote. Lakini kama atacheza itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu bado uwepo wake utasaidia. Uwepo wake ni hatari kwenye eneo la midfield, uwepo wake ni hatari kwenye box la mwisho mpinzani. Lakini pia ukijaribu kutazama kwenye eneo la midfield hapo hapo, upatikanaji wa Mudathir Yahya Abbas, upatikanaji wa Duke Yoga Abuya, Oga Abuya, upatikanaji wa mtu kama Damaro na wengine wengine ambao wanaweza kuhudumu hapo, na hiyo na kabisa Young Africans ambayo bado itakuwa iko comfortable kucheza na TRA. Lakini pia eneo la forward watakwenda tu kumiss mabao 6 ambayo yameenda kwenye injury. Kwa sababu ni muda mfupi ameingia kwenye timu Dep, lakini ameweza kuwapatia mabao 6 na assist 1. Utofauti wake yeye na Prince Mpumelelo Dube ndio uko hapo. Prince naye ana mabao 6, lakini Depu amemzidi mwenzie kwenye assist kidogo hapo. Na kitu kingine ambacho kinawafaidisha wanapokuwa na Depu, ameweza kuonekana kuwa katili zaidi kwenye lango kushinda Prince. At least kwa Depu kwenye nafasi 2 mpaka 3 anaweza kukupatia goli 2 au goli 1. Lakini kitu kingine ni utofauti wa uchezaji wa Dube na Depu. Dube is more of link plays, atashuka kwenye midfield, atawachanganya mabeki namba 4 na namba 5, ata drive out of the box, atatengeneza mianya pembeni kwa flanks zote mbili za kushoto na kulia. Lakini Depu yeye amekuwa ni mtu ambaye ana stick zaidi kwenye box na amekuwa fox kweli kweli, ndio maana anakuwa anafanikiwa zaidi kwenye kufunga na amekuwa akitumia nafasi vizuri zaidi. Shida ipo kwenye eneo la backline. Unajua Anset, mara nyingi kwenye mpira kuna nafasi ambazo huwa hazibadilishwi badilishwi sana. Yaani ukiwa mwalimu wa kocha wa football, yani kuna nafasi ambazo ukimcement mtu pale, ukimweka always atabaki kuwa yeye tu anaanza na kucheza. Asipoonekana ujue amepata injury, asipoonekana ujue ana kadi au ana adhabu nyingine za kikanuni zimemkuta au matatizo ya kifamilia ambayo hayuko sawa mentally, ndio unaweza kumweka pembeni. Lakini mbali na hapo utahitaji kumuona kila siku akiwepo yeye akiendelea, kwa sababu sizo nafasi za kujaribu jaribu, sizo nafasi za kusema ngoja niangalie eti fulani amesha develop kwa kiasi gani anaweza kukaa hapa leo. Hapana. Labda zitokee zile mechi ambazo tunajua kabisa hizi hazina cha kupoteza. Yaani hizi ni mechi ambazo anaweza aka step up mtu yoyote, hata wa under 20, under 17, nijaribu kuona, nijaribu kumpa nafasi nimuone, je, huku anaweza akaja kuwa mbadala sahihi kwenye rotation, ndio unaweza kufanya majaribio kama hayo. Lakini nafasi hizo ndio nafasi kama zile, nafasi ya beki namba 5, nafasi ya beki namba 4, nafasi ya goalkeeping, sizo nafasi ambazo kwenye resi za ubingwa wa ligi kuu unaweza ukatamani sana ukafanya mabadiliko mengi. Hapana. Ndio maana umeendelea kumuona Djigui Diarra akishikilia pale. Sio kama Msheri hawezi kusimama kwenye mechi kama dhidi ya TRA, anaweza, kwa sababu ukijaribu kutazama ana clean sheet takriban ya 4 kama sijakosea, mtu kama Msheri. Umeona mtu kama Masalanga amecheza mpaka national team AFCON dhidi ya Morocco, dhidi ya timu kubwa na kali zenye mechi za maamuzi, na tunajua ubora wake. Miongoni mwa ubora wake Masalanga ni pamoja na kurusha mpira umbali mrefu, na ukiangalia style of play Young Africans chini ya kocha Pedro Gonçalves, unaona ni Young Africans ambayo inakubali kukaa nyuma, hasa inapocheza na watu wakubwa ambao wasumbufu. Inakubali kukaa nyuma, inakuwa mvumilivu katika eneo la backline. Mwisho wa siku wanaanzisha mashambulizi ya kushtukiza, mashambulizi ambayo wakifanikiwa kwa spidi yao wanaweza kuconvert kuwa bao. Kwa mtu kama Masalanga alikuwa na uwezo wa kuingia kwa sababu ana uwezo wa kurusha mipira kwa umbali mrefu. Lakini kwa nini anabaki Djigui Diarra?
Tunabaki katika ile misimamo ya kwamba kuna nafasi hautaki kubadilisha badilisha unapokuwa mwalimu. Kuna nafasi unatakiwa uziache ziendelee kucheza match after match, kwa sababu tayari unatengeneza chemistry ya muda mrefu, na pia tayari labda ushatengeneza chemistry ya muda mrefu, wanajuana. Kukosekana kwa Job, kukosekana kwa Baka ni pigo. Watu watasema kuna Frank Assinki. Yes, ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye umemtoa Singida, ndio muda sasa wa kwenda kutumikia mshahara wake vizuri, lakini bado haibadilishi kwamba kumkosa Ibrahim Abdullah Bacca sio pigo.
Na haimaanishi kwamba anaweza kuwa bora kama Baka.
Haimaanishi.
Huko ni kujipa matumaini tu.
Huko ni kujipa matumaini, haimaanishi.
Ukweli na uhalisia Baka ni bora
Inawezekana, yes. Unajua kuwa na depth pana ya wachezaji haimaanishi kwamba wote wana average wako sawa kwenye 100% ya kiwango. Ina maana kwamba Ibrahim Abdullah Bacca anaweza akawa ananipaga 95%. Huyu nilomsajili kama mbadala walau atanigea 90%. Ndio maana yake.
Zinafika?
Kwa Sink kwenye mechi kama TRA, yes, ana uwezo wa kucheza. No doubt.
Mechi ya TRA kwa hivi? Kwa mechi ya TRA ni rahisi sana.
Kwa Sink? Yes, kwa profile yake alipotoka, malezi ya soka aliyopitia, ana uwezo wa kucheza vizuri tu. Kwa sababu kashacheza nao.
Wasije kumpa lawama baadaye.
Hapana, hapana. Hapana.
Oh, sijui Sink, sijui
Hapana. Shida mimi naiona wapi unajua? Shida naiona tu kama wataendelea kupokea majeruhi kwenye eneo la backline. Mfano labda akiumia mtu kama Shabalala, ushajiuliza nani ataenda ku step up? Shomari.
Boka.
Kibwana Shomari atatakiwa ka step up. Sidharau ubora wa Kibwana Shomari, lakini unaona daraja hilo, gap la daraja linazidi kuwa kubwa.
Mimi nafikiri tumalizie malizie tu tuangalie unampa asilimia ngapi Yanga kuweza kushinda mechi ya leo? Na okay, tuseme hivi, Yanga unampa asilimia ngapi na TRA unampa asilimia ngapi kuweza kushinda? Kwa sababu sio Yanga tu ambaye anastahili kushinda, yote anaweza kashinda kwenye mechi ya siku ya leo. So unawaleti vipi kwenye upande wa asilimia?
TRA nampa 50%. Nampa 50%.
Maana yake ni 50 kwa 50.
Nampa 50%, anaweza akashinda au anaweza akafungwa. Yeah, nampa 50%. Lakini Young Africans kwenye kushinda hii mechi nampa 70%. Nampa 70%.
Sasa huwezi kumpa 50 afu kumpa ziko 100 tu.
TRA kwenye TRA kwenye Yani TRA kwenye kushinda, sio kwenye kumaliza mchezo.
asilimia ziko 100. Wewe gawa.
Kwenye kushinda 100% nampa 50.
Na Yanga nampa No, nataka kwenye mchezo wa leo.
Nampa 70.
Mchezo wa leo tunaupa dakika 90 zote tunaupa 100%.
Ndio maana mimi nimetoa kwenye
100% zileti kwamba kwenye hizo 100% Yanga utampa ngapi?
Kwenye kushinda Okay.
Na TRA utampa ngapi? Yes.
Young Africans nampa 70%.
Kwa TRA unampa 30.
Yes. Kwa sababu na sababu zangu za msingi zinazosababisha kumpa hiyo asilimia. Sababu ya kwanza kabisa kumpa TRA hiyo asilimia ambayo anaweza akapata hiyo 30 ni kutokana na benchi lake, anasimama nani? Anasimama kocha Etienne Ndayiragije. Ni kocha ambaye anaujua mpira wetu Afrika Mashariki na ni kocha ambaye ameshawahi kuapprove Young Africans kwamba yeye ni kocha bora na ni mshindani. Lakini pia wana wachezaji kutoka Kongo, wana wachezaji wazuri ambao pia washapita wengine Young Africans, wanajua utamaduni wa Young Africans wanapoenda kucheza mechi kama hizi za midterm.
Na mimi nafikiri tukutane baada ya mchezo.
Sawa. Wewe unawapa asilimia ngapi?
Kwa mimi kweli mimi acha niupe 50-50 kwa sababu ya mazingira.
Risiti yako inatunzwa.
Yes, sawa. Angalia mchezo ulivyokuwa.
Huku wamekosa watu wao.
Yanga wanaingia kwenye mechi wakiwa hawajiamini kwa hawana hiyo confidence ile mechi dhidi ya TRA.
dhidi ya TRA
Si umeelewa? Alafu pia TRA sio timu ndogo. TRA ndio ile Tabora United. Unajua watu wana confuse. Ndio ile Tabora United ambayo ilimpiga Yanga 3. Sawa. Yanga ile ilipigwa 3 na hii ni timu mbili tofauti. Ile Yanga ilikuwa ya moto kuliko. Ilikuwa Yanga ya kina Aziz Ki.
Ndio, Aucho.
Wale top player wote walikuwepo pale.
I think hata Mayele alikuwepo kama
yes, na Mayele alikuwepo. Walipigwa bao 3 wale. Si umeelewa? Kwa hivyo kwa namna ambavyo leo wanaingia Yanga na TRA kucheza, naona Yanga wanaingia wakiwa chini kabisa. Wakiwa chini kwa sababu wanakosa wachezaji wao.
Kuna Buba watakwambia.
Umeelewa? Ndio maana nikasemaje, kuna Buba ndio, lakini Buba huyu Ni ile A-list, ni top player ambao wanategemewa Yanga.
Kuna Buba.
Kwa sababu huwezi kuja kuniambia sijui kuna yule dogo ametoka Singida uje umlinganishe na Baka, wewe utakuwa ni mnafiki. Huo ni uongo. Kwa sababu gani? Baka A-list, ni top.
ni top,
Si umeelewa? Hata ufanyaje kile chuma uweze kukireplace na kwa wale, ndio maana most of the time wao ndo wanaanza kucheza, wale wanakuwa wako nje. Asipoumia Baka wewe huwezi kupata nafasi. Yaani akiwa Baka yuko vizuri kwenye utimamu, hao wachezaji wengine hawezi kupata nafasi. Kwa hiyo ni watu ambao huwezi kuwalinganisha, ni mbadala tu, si umeelewa? Lakini kiuhalisia ni kwamba wale jamaa wanabakia kuwa bora. Kwa leo wanaingia uwanjani wakiwa hawana wachezaji wao ambao ni bora zaidi, Baka, Jobu, si umeelewa? Sijui kina Boka hawapo. In case Mohamed Hussein nini zoruba imemkuta pale, manake inakuwa ni upande ule, si umeelewa?
shida kwenye bench tena hapo
Kwa hivyo mimi nawapa 50-50.
Lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza likatokea. TRA wako pale Sheikh Amri Abeid au kwa bahati mbaya wale wana mipango yao, ndio maana wamehama kiwanja wameenda pale. Kwa hiyo nafikiri hivi wamecheza mechi yote pale wakashinda.
Hapana.
TRA bado hawajacheza.
Unajua
mechi yao ya kwanza ilikuwa ni ya Simba.
TRA wako nafasi ya 10.
Mechi yao ilikuwa ya kwanza na Simba nafikiri toka wahamie kwenye ule uwanja kama sikosei. Kama utakuwa na taarifa anaweza akatuweka sawa.
watatuweka sawa
Kwa hiyo kama leo watacheza itakuwa ni mechi yao ya kwanza pia na Yanga kucheza kwenye ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Kwa hiyo kuna ile morali, tuko kwenye uwanja mpya.
Yes, tuko kwenye uwanja
mpya, tunatakiwa tuutendee
haki. Lakini pia leo tunaweza kwa
hawa ni timu kubwa, ni sehemu pa kuruka napo hapa.
Yes. Kwa hivyo nafikiri sisi tuishie hapo afu tukutane baada ya mechi baada ya mechi ya TRA na Tuone mechi imeishaje.
Young Africans. Sawa sawa.
Bwana, asante sana. Hii ni Hot Drop TV, langu jina ni Anicet Joseph, nilikuwa na mwenzangu Charles, mchambuzi nguli kabisa wa masuala ya soka. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram tunapatikana kama Hot Drop TV, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza button ya subscribe chini ya video hii, alafu ile alama ya kengele kabonyeze kale, turn on ile notification kwa ajili ya taarifa mbalimbali, michezo, burudani, hard news, hata udaku
napatikana
pia. Asante sana, uwe na wakati mwema.